Rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen ameelezea hasira yake kufuatia mashambulizi makubwa ya Urusi mjini Kiev tangu mwezi Julai, ambapo watu 23 ikiwemo watoto 4 wameuawa huku ofisi ya ujumbe wa Umoja wa Ulaya pamoja na majengo jirani kuharibiwa. Maafisa wa Ukraini wamesema makombora ya Urusi yameharibu jengo la orofa 5 katika wilaya ya Donetsk na kuua makumi ya watu. Katika shambulio hilo baadhi walijeruhiwa wakiwemo watoto. Von der Leyen amesema makombora mawili yalipiga karibu na ofisi ya Umoja wa Ulaya, jambo ambalo amelilani vikali. Ofisi ya Baraza la Uingereza pia imeharibiwa. Jeshi la Ukraini limeripoti kuwa Urusi imetumia ndege zisizo na rubani 600 na zaidi ya makombora 30 ya masafa marefu katika shambulio hilo, shambulio ambalo ni kubwa zaidi mwezi huu. Shambulio hilo limetokea majira ya saa 9 alfajiri ya leo na kusababisha jengo la makazi ya watu kuporomoka. Vikosi vya uokoaji vimeonekana vikiondoa kifusi na kutafuta manusura. Maafisa wamesema watoto waliouawa ni wenye umri wa miaka 2, 14 na 17. Urusi ilianza kuikalia Ukraini tangu mwaka 2014 wakati rais wa Urusi Vladimir Putin alipochukua hatua yake ya kwanza kuivamia Ukraini. Wakati huo, katika muda wa miezi michache, Moscow ilifanya uvamizi wa kumwaga damu na kuikalia peninsula ya Crimea. Uvamizi huo ulifuatiwa na vuguvugu la wanaotaka kujitenga lililoungwa mkono na Urusi katika eneo la mashariki la Donbas, haswa katika mikoa miwili ya Donetsk na Luhansk. Vita vilivyodumu kwa miaka mingi vilisababisha Ukraine kupoteza takriban wanajeshi na raia 14,000 katika kipindi hicho. Lakini mwezi Februari 2022, Putin alifanya uvamizi mkubwa wa Ukraini. Vikosi vya Urusi vilifika hadi kwenye viunga vya Kiev na kukamata maeneo makubwa ya kusini na kuchukua sehemu kubwa ya majimbo mawili zaidi, Zaporizhzhia na Kherson. Urusi inataka kudhibiti maeneo ya Luhanski na Donetsk. Baadhi ya ripoti zinaonyesha kuwa Putin anaitaka Ukraini kukabidhi eneo inalolidhibiti katika majimbo yote mawili. Trump aliwahi kuzungumza kuhusu bahari ya Azovi au Bahari Nyeusi, ambapo hapo kuna daraja muhimu la kimkakati la Putin linalounganisha Urusi na Crimea inayokaliwa kwa mabavu. Ni vigumu kuona kiongozi wa Urusi akikubali kuachana na eneo hilo kama Donetsk na Luhansk. Putin anayechukulia maeneo hayo kama sehemu ya Urusi na aliyatoa kinyume cha sheria miaka 3 iliyopita katika kura 4 za maoni zilizochukuliwa kuwa za uzushi. Hii ni Msasa Media.